Kwenye zoezi la upandaji wa miti ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea kwenye kilele cha kusherehekea sikukuu ya uhuru wa Tanzania. Kwenye maeneo yetu mengi kuna watu wanafanya usafi maeneo mengine, kuna maeneo mengine wanatoa misaada kwa watu ambao wenye mahitaji maalum. Tumekuja na miti 150 tumeweza kuipanda. Nyuma yangu naona kuna watumishi bado wanaendelea kupanda, lakini siku ya kesho tarehe 9 ndio itakuwa ni kilele cha siku ya uhuru pale kwenye hospitali ya rufaa ya Manispaa ya Singida, ambapo hapo kuna miti 500 itapandwa kwa siku hiyo ya kesho. Wito wangu tuyatunze mazingira, tutunze mazingira, tuwe tuna utaratibu wa kupanda miti kwenye kila kaya, angalau kila kaya mtu akishamba anapanda mti mmoja na aweze kuulinda. Na hapa kwenye hii shule ya sekondari ya Mandewa napo kwenye hii miti tulioipanda, basi sisi tumetimiza wajibu wetu. Jukumu la shule nayo ni kuitunza hii miti ili iweze kukua, na ikikua basi tutakuwa tumefanikisha yale malengo ya kwamba tumeyatunza mazingira ili yaweze kututunza na sisi.
Leo tulikuwa hapa sekondari kwa zoezi kubwa la upandaji wa miti kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya uhuru, na nitahakikisha nailinda na kuzuia mifugo yote isiingie. Nitaisimamia ili miti yote hii iweze kukua ili kuleta mazingira mazuri hapa shuleni, lakini pia kuleta hali ya hewa na hali nzuri katika mazingira yetu ya shule. Sheria tulionayo ina maana mwananchi akikutwa ina maana atapigwa faini 50,000 kwa ajili ya kulisha mti.
Kilichonihamasisha zaidi kwa ajili ya kuja kwenye zoezi la upandaji miti, kiusema kweli kwenye eneo langu kwa asilimia kubwa kuna uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo nilivyosikia na kupewa taarifa na viongozi wangu kwamba kuna zoezi la upandaji miti, nami nikaona niwe mstari wa mbele kwa ajili ya kuja kuboresha mazingira yetu ya baadaye. Niwaombe kila mmoja kwa nafasi yake aweze kupanda miti angalau mitano mbele ya nyumba yake. Tatizo kubwa ni watu baada ya kupanda miti wanashindwa kuitunza ile miti. Mimi nadhani miti kwenye ardhi kama hii ya kwetu, ukipanda mti na ukautunza vizuri, lazima mti ule utakuwa na utarefuka.
Hili ni zoezi ambalo lipo kitaifa, ambalo linaendeshwa na Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo badala yake kusema uhuru ni tafsiri nyingine ilikuwa ni gwaride. Kwa hiyo temu hii akaamua tufanyeje, tupande miti. Sisi kama wanajamii tumehamasika, lakini tumshukuru afisa maendeleo yetu maanake anatushirikisha. Lakini tumshukuru mkuu wetu wa wilaya, ametuona na sisi tunaweza wananchi. Kwa hiyo tumehamasika kwa sababu tunasema kata miti panda miti ni kanuni zingatia. Maanake ni kitu ambacho kipo taifa letu, na tukiangalia miti kwa kweli ni hali ya hewa nzuri ambayo ukipanda miti hasa eneo hili la shule, hata kuna maradhi kwa watoto wanaweza kuvuta ile hewa ambayo ni nzuri.
Tutahakikisha hii miti kwanza hautakufa hata mti mmoja. Kwanza, jambo la kwanza tutahakikisha kila mwanafunzi anapata mti mmoja kwa ajili ya kuutunza na kumwagilia kipindi ambacho kutakuwa hakuna mvua. Kwa hiyo nipende tu kuhakikisha tu kwamba hii miti ambayo tumeletewa leo tutaisimamia vizuri kuhakikisha kwamba inaota vizuri na inastawi katika shule yetu hapa.